Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala habibina almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu watukufu mnaoendelea kufuatilia darsa zetu hizi, ikiwa leo ni siku ambayo tunasoma kitabu cha Khulaaswatu nuuril Yaqiin, Khulaaswatu nuuril Yaqiin, kitabu cha sira. Kabla ya kuendelea na darsa letu la leo, kuna mambo mawili ambayo ningependa niyagusie. Kuna neno ambalo tunalitumia, neno sira. Siratun ni neno la Kiarabu, siratun tunalitamka tu sira. Mmoja katika wanadarsa ameuliza nini maana ya sira. Kwa hiyo tukasema tuchukue muda huu siku yetu ya leo ya somo la sira kuweza kutoa maana ya neno sira. Yawezekana wako wengine ambao pia wanajiuliza ni ipi maana ya sira. Sira maana yake ni neno la Kiarabu lenye maana ya as-sunnatu wat-tariqatu, yani mwenendo na njia ama utaratibu au mfumo, lakini pia walhalatu allati yakunu alaiha alinsanu wa ghairuhu, na ile hali ambayo anakuwa nayo mwanadamu kuifuata hali hiyo au kiumbe mwingineo asiyekuwa mwanadamu. Kwa hiyo fulani, mfano nasema mtu fulani ana mwendo mzuri, kwa hiyo naweza kusema fulanun lahu siratun hasana, mtu fulani ana mwendo mzuri. Kwa sira ni mwenendo, tabia, njia ambayo mtu hufuata katika matendo yake. Nadhani itakuwa imekaa vizuri. Lakini la pili, kila mlango ambao tutakuwa tunausoma wa sira kwa mujibu alivyogawanya shekhe, hapa chini utakuta kaweka maswali. Katika darsa iliyotangulia hatukuyagusa maswali, lakini pia hapa chini ameweka alkhulasatu, yani ufupisho wa hichi alichokisomesha juu. Hapa juu tumesoma man huwa sayyiduna Muhammad, tumesoma huwa rasulullahi ila nnasi kafa, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyeletwa kwa watu wote. Lakini chini hapa kuna alkhulasa, baada ya maswali aliouliza kuna alkhulasa, ufupisho. Pia hatukusoma, hatukuangalia. Ningependa kutumia nafasi hii kabla ya kuendelea na sira ya leo nigusie vipengele viwili hivi, kuangalia chini ya hapo tuliposoma juzi kuna neno asilatu. Asilatun maana yake maswali. Maswali haya yanakwenda sambamba na hichi kilichosomwa juu, maana yake majibu ni haya huku juu. Kwa mfano, la kwanza akaweka man sayyiduna Muhammadun, ni nani bwana wetu Muhammad? Jibu lake utalipata kwenye nambari 1, huwa rasulullahi ila nasi kafa, mpaka mwisho. Swali la pili likaja bimadha jaa, bimadha jaa, jibu lake utalipata nambari 2, maana yake bimadha jaa, amekuja pamoja na nini? Kwa hiyo jibu utalipata jaa bidini lislami mpaka mwisho wake mstari huo wa pili. Lakini swali la tatu, min ayi qabilatin abawahu, min ayi qabilatin abawahu, baba wazazi wake wanatokana na kabila gani? Yani baba zake wanatokana na kabila gani? Jibu lake utalipata nambari 3, wa huwa min nasli sadati Quraish ashrafi qabilatin fi Makkah al-Mukarrama. Manake imeelezewa kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni la Quraish kama tulivyosoma katika hiyo nambari 3. Na swali la mwisho likaja biman yattasilu nasabuhu, biman yattasilu nasabuhu, maana yake ni kwamba nasabu yake imefungamana ama imeungana na nani? Kwa hiyo jibu lake utapata nambari 4 kama tulivyosema kwamba imeungana nasabu yake na Ismail, na Mtume Ismail mtoto wa Ibrahim alayhi salam, wa yattasilu nasabuhu bi Ismail ibn Ibrahim alayhi salam. Hiyo ni sehemu ya majibu ya maswali yaliyowekwa na shekhe, majibu yake yanapatikana hapo juu.
Halafu akaja kipengele cha pili hapo hapo chini ya maswali hayo likaja neno alkhulasatu. Alkhulasatu maana yake ni ufupisho. Alkhulasatu ni ufupisho. Kwa hiyo kafupisha sira yake aliyeizungumza juu kwa maneno mafupi sana, akasema nitaipita kwa tafsiri yake. Sayyiduna Muhammadun, bwana wetu Muhammad, huwa rasulullahi, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila nnasi ajmain, aliyeletwa kwa watu wote. Yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyeletwa kwa watu wote. Jaa bidini lislami, amekuja pamoja na dini ya Kiislamu. Alafu akasema wa huwa arabiyun, na yeye mtume ni Mwarabu, Quraishiyun, wa Kiquraishi, maana yake kabila lake ni Mquraishi. Adnaniyun, pia ni Adnani. Adnani maana yake anatokana na kizazi cha Adnan. Adnan ni katika mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Adnaniyun amenasibika na hao mababu waitwa Adnaniyun. Kwa hiyo Adnan, kwa hiyo ni ufupisho kwa mukhtasari, ni hivyo insha Allah.